Changamoto ya migogoro ya wakulima na wafugaji imeendelea kutawala katika mkoa wa Ruvuma, ambapo tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2022 lilitokea tukio la watu wanne kufariki dunia baada ya wafugaji kumpiga mkulima mmoja na kumuua, na kisha wakulima na wakachukua sheria mkononi ya kuwaua wafugaji watatu, tukio ambalo limetokea katika kata Mkongo Gulioni, wilaya ya Namtumbo, mkoani Ruvuma, ambapo kamishna wa operesheni na mafunzo ya jeshi la polisi P. Awadhi Juma amesema jeshi la polisi pamoja na serikali hawakubaliani na kitendo cha watu wachache kuchukua sheria mkononi na kutekeleza mauaji.
Hiki kilichofanyika, jeshi la polisi halikubali hata kidogo, na hata serikali haikubali vitendo vya namna hii hata kidogo. Ni vitendo ambavyo jeshi la polisi linavilaani kwa nguvu zote, na ni vitendo ambavyo vimefanyika vya kiuhalifu vya baadhi ya watu wachache kujichukulia sheria mkononi za kutekeleza matukio haya ya mauaji. Na msingi wa matukio haya ni hii migogoro iliyopo baina ya wakulima na wafugaji, ambayo inapelekea baadhi ya watu kutokufuata taratibu ambazo zimewekwa. Sasa mimi kama mwenye jukumu la kulinda maisha ya watu na mali zao, hatuwezi kuvumilia matukio ya namna hiyo ya watu wachache kujichukulia sheria mkononi.
Katika kuondoa migogoro ya wakulima na wafugaji, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Laban Thomas amesema mkoa wa Ruvuma umetenga vitalu kwa ajili ya wafugaji, hivyo ameagiza wafugaji wote wapelekwe kwenye vitalu ambavyo vimetengwa na serikali.
Lakini mkoa wa Ruvuma ndio mkoa pekee ambao umetenga vitalu kwa ajili ya wafugaji, na hivyo vitalu viko wilaya ya Tunduru, ambapo kitalu kimoja kina eka 500. Eka 500, na mpaka sasa hivi tuna vitalu 103. Ni sahihi? 107 viko wazi, havina wafugaji. Lakini je, wafugaji walifikaje kwenye maeneo yetu? Kwa hiyo ni Mheshimiwa DC pamoja na timu yako, naomba unisikilize sasa kwa makini. Wafugaji wote wale ambao waliingia hapa bila kufata taratibu, wote warudi kwenye maeneo yao ya vitalu tuliyowatengea. Haiwezekani serikali ya mkoa inakupa wewe eka 500, au sio? Kaa pale. Alafu kweli serikali na yenyewe ikuchimbie wewe rambo la kuchimba maji. Waende wao wenyewe wakachimbe nini? Marambo yao ya kuchimba maji.
Wakielezea chanzo cha mauaji hayo, Sofia Hashimu ambaye ni mke wa mkulima aliyeuawa na wafugaji pamoja na Juma Choo kaka wa mkulima aliyeuawa, wamesema wafugaji walifika kwenye shamba la nyanya la marehemu na kulisha ng'ombe mazao ambayo yalikuwepo kwenye shamba la marehemu. Alipowafukuza ng'ombe hao ndipo wafugaji walipomwambia ataona, na asubuhi mkulima huyo alikutwa ameuawa.
Kabla ya kumalizia kumwaga maji, wakaja wale wachungaji. Walifika wale wachungaji wale, wakawa wanataka kuingiza zile ng'ombe kwenye nyanya. Ikawa mume wangu kawakataza. Wale wakawa wabishi wabishi, wanaacha zile ng'ombe zinaingia kwenye nyanya. Mume wangu kachukua mbua wa alizeti, kawapiga wale ng'ombe kwenye mapembe, kawapiga na wakamwambia, wewe kwa nini unapiga hao ng'ombe? Anasema naingia kwenye nyanya wanakula, sasa mimi nifanyeje? Si niwafukuze hao ng'ombe watoke? Akasema we acha hao ng'ombe, hivyo una kiburi utakiona. Nikurudi nyumbani, cha ajabu nilichokiona mimi, mume wangu hajarudi mimi.
Alafu hatimaye wale Wamasai wakapita, wakamtishia, wakaenda kwenye kuchunga. Walivyorudi wamepeleka ng'ombe kwa mbele, wakarudi kumvamia yule kijana na kumua na kumficha kwenye migomba ya ndizi.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.